Geliyor. Şu an gördüğünüz gibi deprem. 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 Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Kayıtta mısın? Evet. Binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı.
Ankara. Kufuatia maafa makubwa yaliyotokana na tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria, mataifa mbalimbali ya dunia yanafanya hima kupeleka misaada katika maeneo ya maafa. Marekani inaratibu msaada wake katika shughuli za uokozi na kusambaza mahitaji ya kiutu. Timu za uokozi za Urusi kutoka Wizara ya Masuala ya Dharura zilikuwa zikijiandaa kwenda Syria kujiunga na vikundi vingine ambavyo tayari vinasaidia kuwatafuta watu chini ya kifusi. Umoja wa Ulaya unatumia mfumo wake wa satelaiti kuchora ramani za operesheni za uokozi, huku mataifa 13 wanachama yakiahidi msaada wa kiutu kwa Uturuki na Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imesema nchi hiyo inaratibu msaada wake chini ya Umoja wa Ulaya, ikiweka tayari shehena ya majenereta, mahema, mablanketi na vifaa vya kusafisha maji, na timu ya uokozi inayojumuisha madaktari na wataalamu wa uokozi iliondoka nchini Ujerumani jana kuelekea Uturuki. Washington. Ikulu ya Marekani, The White House, imesema nchi hiyo iko katika mchakato wa kukusanya mabaki ya puto la China kutoka bahari ya Atlantiki ili yachunguzwe na wataalamu wa upelelezi, na imesema Marekani haitairejeshea China mabaki hayo. Puto hilo liliharibiwa kwa kombora la ndege ya kivita ya Marekani baada ya kupaa juu ya nchi hiyo. Marekani ilisema puto hilo ni kifaa cha teknolojia hali ya juu ya ujasusi, madai yanayokanushwa na China ikisema lilikuwa kwa ajili ya kuchunguza hali ya hewa na halikuwa na matumizi yoyote ya kijeshi. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby amesema hatua zilichukuliwa kuzuia uwezo wa puto hilo kukusanya taarifa za kijasusi.